Sote tukashtuka, tukabaki tumepigwa na butwaa. Mzee Generator akasimama kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa. Sisi sote tukawa tumeshangaa tu. Moyoni mimi nikajiuliza, sasa kivipi Mheshimiwa Rais ndio amueleze kuwa sisi ndio tumemjulisha kwamba akija atauliwa? Mzee Generator akasema, hii imekaaje? Mbona inanichanganya? Hiki alichojibu huyu ni cha kweli au ameamua kujibu tu, kuna anachokitafuta? Baluni akasema, kwa jinsi mimi na huyu tunavyowasiliana, sidhani kama hicho alichojibu kitakuwa ni uongo. Huo ni ukweli. Mzee Generator akasema, kama ni ukweli, kwa nini mheshimiwa ambaye ndiye aliyetupa kazi ya kumuua mkewe ndio huyo huyo amwambie mkewe kuwa sisi ndio tumempa taarifa kuwa mkewe atakapokuja huku atauliwa? Kwa nini iwe hivi? Sote tukabaki kimya kwa muda. Tamchungu akasema, hapo kuna kitu hakipo sawa. Kama itakuwa kweli mheshimiwa amemweleza hivyo mkewe, basi kuna mission ndani ya mission. Hivi kwa nini mission zote za nchi hii zinakuwa hivyo? Yaani zinafululiza, zote ni mission malaya tu. Baada ya Tamchungu kusema vile, ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akatoa simu akaiangalia, kisha akabonyeza kitufe cha kupokelea, akaweka loudspeaker. Alipoweka loudspeaker tukasikia sauti nzito ya rais wa taifa letu ikisema, Generator, nataka kujua ni nani aliyeniuza kwenye hiyo mission niliyoapa. Haiwezekani kila ninapojaribu kumbembeleza mke wangu aje huko anakataa kata kata na hanielezi sababu yoyote ya msingi. Muda unakwenda, hafla ni kesho. Naomba kujua ni nani aliyemwepusha mke wangu na kifo, nimjue ili afe yeye sasa. Mzee Generator akasema, nalishughulikia hilo mkuu, muda sio mrefu nitakurudia. Mheshimiwa akasema, changamka, muda sio rafiki. Mzee Generator akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu akashusha pumzi kama aliyechoka, halafu akauliza, tunafanya nini? Tamchungu akasema, hapa kwa vyovyote cha kufanya ni kuujua ukweli. Baluni akasema ukweli mwingine wa kuujua umeongezeka. Mimi nikamuuliza kivipi? Baluni akasema tunatakiwa kujua ni nani aliyemweleza First Lady juu ya uwepo wa mission ya kuuliwa kwake atakapokuja ndani ya nchi hii. Na ukweli ulioongezeka wa kuujua ni kujua kuwa alichojibu First Lady kuwa mheshimiwa amemweleza kuwa nyinyi ndiyo mmemweleza kuwa atakapokuja huku atauliwa. Lazima tujue hiki alichosema ni kweli kimetoka kwenye kinywa cha mheshimiwa au ni First Lady ndio ametunga tu, ana mambo yake mengine. Mzee Generator akapiga hatua na kurudi kukaa kwenye kile kiti alichokuwa amepishwa na Balloon ili akae. Alipokaa akashika simu yenye laini ya Balloon kama anayetaka kuandika ujumbe. Aliposhika vile tu, sisi sote tukapiga hatua na kwenda kusimama nyuma yake. Mzee Generator akamtumia message First Lady, message iliyokuwa inasomeka, kwani wale waliopewa kazi ya kumuua rais wa taifa letu bado wapo huku nchini kwetu au wapo wapi? Mzee akaituma ile message kwenda kwa First Lady wa taifa letu. Baada ya muda kidogo First Lady akajibu, sijajua wapo wapi, lakini hicho ndicho nilichoelezwa na mume wangu. Mzee Generator akamwandikia message inayosomeka unanichanganya, kisha akaituma. Baada ya muda kidogo First Lady akajibu kuuliza kwa nini. Mzee Generator akamwambia kuna uwezekano mkubwa rais wa nchi yetu akawa bado yupo hai. First Lady akajibu message iliyosomeka, we kivipi? Mzee Generator akamjibu kwa kumwambia haiwezekani wale waliotumwa kumuua rais wetu watoe taarifa kama hiyo kwa mumeo, kutakuwa na mchezo unaendelea. Mzee Generator akaituma ile message. Baada ya muda mfupi First Lady wa taifa letu akatuma message iliyokuwa ikisomeka, mchezo gani? Mzee Generator akamjibu kwa kumwambia kuna vitu sio vya kuongea kwenye simu, havichatiki. Mke wa rais wa taifa letu akajibu kwa kuuliza, sasa tutaongelea wapi? Mzee Generator akamwambia hakuna zaidi ya huku nchini kwetu. Mwambie mumeo awaulize waliomwambia kuwa ukija utauliwa, wamwambie Kwa nini uuliwe? Halafu atakacho kujibu mumeo unijulishe, naweza kupata kitu tukajua nini cha kufanya. First Lady akauliza kitu gani? Mzee Generator akamwambia wewe uliza, ukishajibiwa nijulishe. Basi First Lady akajibu message inayosomeka sawa. Baada ya message ile ya mwisho kutoka kwa First Lady iliyosomeka sawa, ukimya ukatawala, kuchati kukasimama. Mzee Generator akaweka ile simu yenye laini ya balloon pale mezani, kisha akasema kama atatujibu sababu yoyote ile, basi kweli atakuwa ameambiwa na mheshimiwa rais, lakini kama atajibu hakuna sababu yoyote ile, basi atakuwa ametuongopea kuwa ameambiwa na mumewe, lakini anajua kuhusu uwepo wa mission ya kumuua atakapokuja kuhudhuria hafla. Acha tusubiri tuone atakachokijibu. Basi tukawa tupo kimya, ukimya umetawala tu mule ndani ya kile chumba cha mkutano. Baada ya muda, ghafla simu ya baluni ikaita. Sote tukapiga hatua kuisogelea, kuiangalia ni nani anapiga. Kusogea kuangalia, ilikuwa ni namba iliyoseviwa First Lady. Namba ya First Lady wa taifa letu haikuwa imeseviwa vile kwenye simu ya baluni. Tulipoona jina lile ndiyo linapiga, sote tukashangaa. Mzee Generator akauliza kumuuliza Balloon, huyu ni nani? Balloon akasema huyu ni mjane wa hayati rais wa taifa hili. Mzee Generator akamwambia pokea, halafu weka loudspeaker. Balloon akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator, akapokea na kuweka loudspeaker. Alipopokea tukasikia sauti ya chini iliyojawa na huzuni na unyonge, sauti ya kike ikisema, nilipigiwa simu na Coca-Cola kuwa atakuja kuhudhuria hafla ya wake za marais wa Afrika kutoa pole kwangu, lakini ghafla amenijulisha kuwa hatokuja tena, na ameniuma sikio kuwa mumewe amemwambia kuna taarifa za kiintelijensia zinazoonyesha kuwa akija huku kuhudhuria hiyo hafla atauliwa. Sijui hili limekaaje, naomba unisaidie kulifuatilia. Lakini pia namtafuta mwanangu simpati tangu jana asubuhi, sijui nini kinaendelea, nina wasiwasi. Hata wewe nilikutafuta sana sikukupata. Balloon akajibu kwa kifupi sana, akamwambia hali sio nzuri sana, ndio maana sipatikani mara kwa mara, lakini nimepokea, nitayafanyia kazi. Kisha Balloon akakata ile simu. Alipokata simu tu, mzee Generator akasimama na kusema Coca-Cola ni muongo, anatuongopea. Ukweli ni kwamba ameelezwa kuhusu uwepo wa Mission President Apple. Swali litabaki kuwa ameelezwa na nani? Mimi nikamuuliza mzee Generator, kwa nini unasema hivyo? Mzee Generator akasema taarifa hii kama Coca-Cola angekuwa ameelezwa na rais kama anavyodai, asingemweleza mjane wa hayati rais wa taifa hili. Hapakuwa na haja ya yeye kumweleza, ukizingatia huyu ni mjane, mtu ambaye amefiwa na mume wake siku sio nyingi zilizopita, na ni mtu ambaye Coca-Cola alikuwa anakuja kwa ajili ya kumpa pole na kumfariji. Sio rahisi kumweleza yote hayo. Hapa Coca-Cola kuna ujumbe anautuma, kuna kitu Coca-Cola anakisuka, sijui ni nini na sijui anashirikiana na nani. Mzee Generator akawa kimya, huku anapiga hatua kuzunguka zunguka mule ndani ya kile chumba cha mkutano, na sisi sote tukawa tupo kimya, ukimya ukatawala. Mimi moyoni nikajiambia, sasa Coca-Cola anataka kufanya nini? Nikajiambia, lakini Coca-Cola atakuwa amejuaje kuhusu Mission President Apple? Ni nani atakuwa amemwambia? Ghafla Tamchungu akasema rais anataka kumjua ni nani aliyemueleza mkewe juu ya uwepo wa mission ya kumuua, huku mkewe anaongopa kuwa mumewe ndiyo amemueleza. Tena amemueleza kuwa sisi tuliopewa mission ya kuja kumuua rais wa taifa hili ndio tumemueleza siri hii. Hapa Kuna kitu sio bure. Kama rais atakuwa anasema kweli na Coca-Cola ndio anaongopa, basi Coca-Cola anajua kuhusu hii mission President Apple. Swali langu linarudi pale pale kuungana na swali la Mheshimiwa Rais. Amejuaje? Ni nani amemueleza? Sote tukakaa kimya. Ghafla ikaingia message kwenye ile simu yenye line ya balloon. Kuifungua ilikuwa ni message kutoka kwa Coca-Cola. Ilikuwa ni message inayosomeka, nimezungumza na mume wangu, anasema amejaribu kuwauliza kuwa ni kwa nini nikija huko nitauliwa. Anasema wamemwambia basi tu nitauliwa, ajue hivyo, lakini hawajamueleza sababu yoyote ile. Mzee Generator akapiga ngumi kwenye ile meza ya chumba cha mkutano, akasema Coca-Cola ni muongo, niliwaambia asipotaja sababu yoyote basi ni muongo, na akitaja sababu basi ni kweli, ameelezwa hivyo na mumewe Mheshimiwa Rais wa taifa letu. Sasa hili limetuthibitishia kuwa Coca-Cola anajua kuhusu uwepo wa mission ya kumuua atakapokuja kwenye hafla nchini humu. Swali ni kwamba amejuaje? Tamchungu akasema kweli principle inasema chochote sio msahafu na yoyote sio Yesu, lakini mimi nimeshaanza kupata imani na hisia kuwa aliyemueleza Coca-Cola kuhusu uwepo wa mission ya kumuua endapo atakuja kuhudhuria hafla sio katika sisi, sio mmoja wetu. Mzee Generator akasema napata hisia kama hizo pia, lakini bado siamini, sababu kama sio mmoja wetu ina maana ni spika wa bunge au mheshimiwa rais ndio atakuwa amemueleza. Sote tukabaki kimya baada ya mzee Generator kusema vile. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Halafu mzee Generator akasema sio rahisi mheshimiwa kumweleza mkewe juu ya jambo ambalo yeye mwenyewe ndio ametutuma tulifanye. Napata mashaka na spika wa bunge, hebu ngoja. Mzee Generator akainua simu yenye line ya balloon, kisha akamwandikia Coca-Cola ujumbe unaosomeka, kwa nini huniamini? Baada ya muda Coca-Cola akajibu message iliyokuwa ikisomeka, kwa nini? Mzee Generator akamwandikia, unaniongopea na sioni sababu ya wewe kuniongopea. Mzee Generator akaituma message ile. Baada ya mzee Generator kutuma message ile, zikapita kama dakika 30 hivi. Coca-Cola hakujibu chochote. Tukawa tunasubiri Coca-Cola ajibu. Mzee Generator akasema huyu anaweza asijibu tena. Mimi nikamuuliza kwa nini? Mzee Generator akasema anajua umeshajua kama anaongopa. Balloon akasema akijua nimejua kuwa anaongopa, basi atasema ukweli tu. Atasema ananiogopa sana, hawezi nificha kitu. Kama atakuwa amehisi nimeshaujua ukweli. Mzee Generator akasema haya, acha tuone. Kweli tukawa tumekaa. Baada ya muda ikaingia message kwenye ile simu yenye line ya balloon. Message ilikuwa ikisomeka, tukio la kufa kwa mission ya vice versa na rais wenu kufa kweli limenifanya nisiwe na imani na yoyote. Mzee Generator alipoisoma message ile akamuuliza Balloon, una uhakika tukimuonyesha kuwa umeujua ukweli na yeye atatueleza ukweli? Balloon akasema ndio. Mzee Generator akamwandikia Coca-Cola message inayosomeka, okay sawa, kama huniamini hata mimi sawa, kwa heri. Mzee Generator akatuma ile message kwenda kwa Coca-Cola. Tukakaa sana kusubiri Coca-Cola ajibu ile message, lakini ile message haikujibiwa. Tukakaa mpaka jioni ikaanza kuingia. Mzee Generator akasema, jamani, tuandaeni chakula tule, muda umeenda sana. Kama Coca-Cola ni wa kujibu atajibu tu, na kama sio wa kujibu tutakapomaliza kula tutajua ni nini cha kufanya. Basi tukaandaa chakula tukala. Tulipomaliza kula, baada ya sekunde kadhaa simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator kuiangalia, alikuwa ni rais wa taifa letu ndio anampigia. Mzee Generator akasema siwezi kupokea hii simu. Nikamuuliza kwa nini?
Akasema sina majibu ya kumpa mheshimiwa, na kuacha kwangu kupokea simu hii nitaonekana nimeshindwa kazi. Sijui nifanye nini. Sote tukawa tupo kimya. Mzee Generator ameishika simu yake anaangalia tu jinsi inavyoita. Ghafla ikaingia message kwenye ile simu yenye laini ya balloon. Ilikuwa ni message kutoka kwa Coca-Cola. Ilikuwa ni message inayosomeka: naomba nikuamini, nimekuamini, nitunzie imani yangu kwako. Bado nina lengo la kumuua mume wangu baada ya mission vice versa kufeli. Nimeelezwa kuwa mume wangu anataka kuniua, anataka kutumia wale wale waliomuua rais wa taifa lenu kuniua nitakapokuja huko kuhudhuria hafla, na nimeambiwa hili na mtu ambaye nashirikiana naye kutimiza lengo langu la kumuua mume wangu. Sote tukabaki kimya baada ya kusoma ile message iliyotumwa na Coca-Cola. Mzee Generator akajisachi kwenye mifuko yake ya suruali, akasema nahitaji sigara, kisha akapiga hatua kutoka mule chumba cha mkutano kuelekea vyumbani. Mule ndani tukabaki mimi, Tamchungu na Balloon. Tamchungu akasema hili lengo la Coca-Cola kumuua rais wa taifa letu nilijua tu haliwezi kutoka kichwani mwake, hasa baada ya kufeli kwenye mission vice versa, kwa sababu nilijua hatokuwa na amani baada ya sisi kujua kuwa yeye ni in within agent wa taifa hili. Mimi nikamkatisha Tamchungu, nikamuuliza sasa huyo anayeshirikiana naye kwenye hilo lengo ambaye ndiye amemwambia juu ya uwepo wa mission ya kumuua atakapokuja kuhudhuria hafla ni nani huyo? Sote tukakaa kimya. Baada ya muda Balloon akasema tutamjua tu. Ghafla mlango ukafunguliwa. Mzee Generator akarudi akiwa ameshika sigara mkono wa kushoto na glasi ya whisky mkono wa kulia. Alipoingia akasema spika wa bunge anataka kumuua rais wa taifa letu. Mimi nikamuuliza umejuaje? Mzee Generator akasema sisi, rais wa taifa letu na spika wa bunge wa taifa hili ndio watu pekee tunaojua kuhusu uwepo wa mission President Apple. Unadhani ni nani kati yetu anaweza kushiriki kwenye mpango wa kumuua rais wa taifa letu? Spika wa bunge wa taifa hili ameandaa mpango maalum wa kushirikiana na Coca-Cola kumuua rais wa taifa letu. Mzee Generator akakaa kimya, akawa anakunywa whisky huku anavuta sigara. Akavuta sigara mpaka akamaliza. Alipomaliza akasema, unajua hizi mission za wanasiasa ni mission za maslahi tu. Ona, rais wa taifa letu ameamua kumsapoti spika wa bunge wa taifa hili kuchukua kiti cha urais, lengo likiwa ni kumcontrol ili aweze kuitawala nchi hii bila wao kujua. Kumbe spika wa bunge naye ana mpango mwingine kabisa, mpango wa kushirikiana na mke wa rais wa taifa letu ili kuhakikisha anamuua rais wa taifa letu. Mmeona michezo ya maslahi ilivyokuwa mibaya, imetawaliwa na uchu. Ukiingia kichwa kichwa unaliwa, tunakusahau kabisa. Mzee Generator akanywa whisky yote iliyokuwa kwenye glass, akaweka ile glass mezani, kisha akasema ngoja nimtumie message huyu. Akainua ile simu iliyo na line ya balloon. Alipoinua akaandika message kumwandikia Coca-Cola, message inayosomeka: nipo pamoja na wewe katika hilo, lakini tafadhali usimjulishe yoyote unayeshirikiana naye kuwa mimi nafahamu hili au nimekusudia kukusaidia katika hili. Ukifanya hivyo utanirahisishia mimi kukusaidia nikiwa kama shadow agent. Mzee Generator akaituma ile message. Baada ya muda mfupi Coca-Cola akajibu kwa message iliyokuwa ikisema sawa na kuamini sana. Mzee Generator akamwandikia akamjibu kwa kumwambia sawa, kisha akaiweka ile simu mezani. Akapiga hatua na kwenda kusimama mbele yetu. Akasema sijataka kumuuliza Coca-Cola kuwa ni nani anashirikiana naye. Nimezuia shauku yangu ili kuficha kama najua chochote kuhusu mission ya kumuua Coca-Cola. Kwa vyovyote huyu mtu ni spika wa bunge. Sasa nitamjulisha Mheshimiwa Rais wa taifa letu kuhusu hiki kinachoendelea kati ya spika wa bunge wa taifa hili na mkewe. Agizo lolote atakalolitoa tutalitekeleza. Sawa? Sote tukajibu sawa. Mzee Generator akaingiza mkono mfukoni akatoa simu yake. Kabla hajabonyeza kitufe chochote kile, Tamchungu akamwambia, lakini una uhakika huyu mtu ni spika wa bunge? Mzee Generator akamwambia Tamchungu, vita ni akili. Kuna akili ukiwa nazo huhitaji nguvu kumjua adui. Mzee Generator akabonyeza kitufe cha kupiga simu, kisha akaweka loudspeaker. Simu ikaita mpaka ikapokelewa. Ilivyopokelewa, tukasikia sauti nzito ya rais akisema, Generator. Mzee Generator akasema ndiyo mkuu. Mheshimiwa Rais akasema na kusikiliza. Mzee Generator akasema nimelifuatilia kiundani sana swala la First Lady kupata taarifa za uwepo wa mission ya kumuua atakapokuja kushiriki kwenye hafla. Taarifa nilizopata sio nzuri sana, lakini nalazimika kukueleza. Mheshimiwa Rais akasema eleza. Mzee Generator akasema First Lady amekusudia kukuua na mpango huu ameupanga na anashirikiana na mtu aliyempa hizo taarifa kuhusu kuuliwa endapo atakuja kuhudhuria kwenye hafla. Mheshimiwa Rais akauliza ni nani huyo mtu? Mzee Generator akamwambia spika wa bunge wa taifa hili. Huyo ndiye aliyemjulisha First Lady kuhusu uwepo wa mission ya kumuua na ndiye anayeshirikiana naye kwenye mpango wa kutaka kukuua. Mheshimiwa Rais akauliza, kwa hiyo mke wangu anajua kuwa mimi ndiye niliyeagiza auliwe atakapokuja kuhudhuria hiyo hafla? Mzee Generator akamjibu mheshimiwa ndio. Mzee Generator alivyomjibu mheshimiwa ndio, ukimya ukatawala. Mheshimiwa Rais akakaa kimya na mzee Generator akawa yupo kimya. Simu ikawa bado ipo hewani. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, kisha mzee Generator akasema, nasikiliza maelekezo mkuu. Mheshimiwa Rais akasema, nipe nusu saa, nitakurudia, nitakujulisha nini cha kufanya. Mzee Generator akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata simu, mzee Generator akatuambia, sijui mheshimiwa atachukua maamuzi gani. Tamchungu akasema anayekukusudia kifo. Sote tukamalizia kwa kusema anastahili kifo, msemo ambao ni maarufu duniani kwa kila ofisa wa idara ya usalama, ndio prinsipo kuu ya kimapambano. Mzee Generator akasema mission itakuwa imepanuka. Mimi nikamuuliza kwa nini? Akasema waliomkusudia kifo mheshimiwa rais ni wawili, kwa hiyo mission ya kuwaua itakuwa kwa wote wawili, Coca-Cola na spika wa bunge. Naona kama huyu spika atakuwa amejipotezea nafasi ya kuwa rais wa taifa hili. Baluna akasema siasa ni mchezo mchafu sana. Mzee Generator akasema mchafu mno, lakini acha tuone ni maelekezo gani yatakayokuja kutoka kwa mheshimiwa rais. Basi sote tukawa tumekaa kusubiri mheshimiwa rais apige simu atoe maelekezo. Basi tukasubiri mpaka nusu saa aliyoisema mheshimiwa ikapita. Hakuna simu yoyote iliyopigwa na hakuna maelekezo yoyote tuliyopokea. Ghafla ikaingia message kwenye simu yenye ile line ya balloon. Mzee Generator akaichukua ile simu na kusoma kwa nguvu ile message iliyoingia. Ilikuwa ni message kutoka kwa mjane wa aliyekuwa rais wa taifa lile. Ilikuwa ni message inayosomeka: nimepokea taarifa kutoka kwa Coca-Cola, amenijulisha kuwa aliyemuua marehemu mume wangu amemuua mtoto wangu pia na kuupoteza kabisa mwili wake. Huyu mtu anastahili kifo na si vinginevyo. Sikutegemea, lakini huyo mtu ni mume wa Coca-Cola. Mzee Generator alipomaliza kusoma ile message akasema mpango wa Coca-Cola kumuua mumewe unazidi kuiva. Baluna akasema mission zote zilizopita Coca-Cola alikuwa anazijua, lakini hakumjulisha mjane wa hayati rais wa taifa hili, na hayo ndiyo yalikuwa makubaliano. Ukiona mpaka ameamua kumjulisha shoga yake, basi kuna msaada anaohitaji kutoka kwake. Tamchungu akasema sasa ndiyo nimeamini Kuwa spika wa bunge wa taifa hili ndiyo aliyompa Coca-Cola taarifa zote na ndiye mshirika wake kwenye mpango wa kumuua rais wa taifa letu. Sio rahisi mtu mwingine yoyote ukiacha spika wa bunge kumweleza Coca-Cola kuwa mtoto wa rais ameuawa, tena ameuliwa na sisi, halafu mwili wake ukapotezwa kabisa. Mzee Generator akasema mpango wa mauaji ya rais utaambatana na mpango wa kutuua sisi. Lazima spika wa bunge wa taifa hili atakuwa ameandaa mpango maalum wa kutuua sisi. Ghafla simu ya Balloon ikaingia message. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Coca-Cola. Ilikuwa ni message ndefu kidogo. Mzee Generator akaisoma kwa nguvu message ile. Ilikuwa ni message iliyosomeka: nitakuja kuhudhuria hafla kesho. Nitakuja mimi na mume wangu, tutaingia huko kesho asubuhi. Baada ya yeye kunishawishi sana nije huko ili afanikishe kuniua, nimekubali, lakini kwa sharti la kumwambia ni lazima nisafiri naye. Amekubali. Tutakapokuja huko, mission itakuwa ni kumuua mume wangu na kuwaua wale waliomuua rais wa taifa lenu. Nasikia wapo huko na wapo sehemu ambayo watauliwa kirahisi sana kama ndege. Mzee Generator alipomaliza tu kusoma ule ujumbe, simu yake ikaita, akaitoa kuiangalia. Alipoiangalia akatuonyeshea ishara ya kutunyamazisha, huku akisema rais huyo ananipigia. Mzee Generator akapokea ile simu akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya mheshimiwa akisema, nafanya safari ya kuja huko kesho asubuhi. Nitakuja huko, natarajia kuingia saa 3 asubuhi. Naomba haya nitakayokueleza yafanyiwe kazi. Mzee Generator akasema sawa, nasikiliza mkuu. Mheshimiwa Rais akasema swala la mimi kuja huko ni swala ambalo amelipendekeza mke wangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile najua kutakuwa na mpango maalum wa kutaka kuniulia huko. Kwa hiyo usalama wangu upo mikononi mwenu, wewe na timu yako, kwa sababu timu ninayokuja nayo haijui chochote na haitakiwi kujua chochote. Jambo la pili, nitakapokuja na mke wangu itabidi mission ya kumuua mke wangu iendelee kama tulivyokubaliana, lakini hatouliwa kwenye hafla. Mtajua nyinyi mtamuulia wapi na mtamuua vipi. Jambo la tatu na la mwisho, spika wa bunge wa taifa hilo kwa vyovyote vile lazima atataka kuwaua nyinyi kabla ya kesho asubuhi, ili iwe rahisi kwao kutekeleza mauaji yangu na kuzuia kuuliwa kwa mke wangu. Kwa hiyo hapo mlipo sio salama tena. Tokeni haraka sana hapo, tafuteni pa kwenda, lakini hakikisheni spika wa bunge wa taifa hilo mnamteka kabla mimi sijafika hiyo kesho asubuhi, ili tuwawahi na tuweze kufanya misheni yetu kiurahisi. Mzee Generator akasema nimepokea mkuu. Mheshimiwa Rais wa taifa letu akasema sawa, kisha akakata simu. Mzee Generator akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akasema kazi kazi, kazini kwetu kuna kazi. Mzee Generator alipomaliza tu kusema maneno yale, ghafla tukasikia mlango wa lile godown tulilopo unagongwa. Tukashtuka sana kusikia mlango unagongwa, sote tukabaki kimya. Mzee Generator kwa sauti ya chini akasema yoyote atakayekuwa amekuja kugonga hilo geti amekuja kwa ajili ya kutuua, iwe yupo mmoja au wapo wengi. Sasa kaeni tayari kwa mapambano. Kisha akasema Tamchungu, nenda kafungue mlango. Basi Tamchungu akajiweka sawa, akatoka mule kwenye chumba cha mkutano. Alipotoka mzee Generator kwa ishara akatuashiria na sisi tutoke nje ya kile chumba tuelekee sebuleni. Basi tukapiga hatua tukaelekea sebuleni. Tamchungu akaenda akafungua mlango. Kufungua akaingia mtu mmoja akiwa yupo peke yake. Alipoingia akasema, jiandaeni, mnatakiwa kuhama kambi. Nimetumwa na aliyewaweka hapa niwachukue niwapeleke eneo jingine. Baada tu ya yule mtu kusema maneno yale, ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akatoa simu yake kuiangalia. Alipoiangalia akasema, spika wa bunge ananipigia. Mzee Generator akapokea akaweka sikioni, akakaa kimya kusikiliza, kisha akasema sawa. Halafu akakata ile simu. Alipokata simu akasema 1, 2, 3. Alipofika 3, Tamchungu akamrukia yule mtu na kumpiga eneo la shingoni upande wa kushoto. Yule mtu akaanguka na kupoteza fahamu. Mzee Generator akasema tuondokeni. Basi tukapiga hatua tukatoka nje ya lile godown. Kutoka nje tukaona gari aina ya Land Cruiser V8 ya rangi ya maziwa ambayo ilikuwa full tinted ikiwa imepaki pale nje inanguruma. Mzee Generator akatuashiria tuingie ndani ya lile gari, kisha akamwambia Balloon aendeshe ile gari. Basi Balloon akafanya kama alivyoambiwa na mzee Generator. Tukaingia kwenye gari, Balloon akaondoa ile gari. Tulipofika kwenye geti kubwa la kuingia ndani ya kile kiwanda, Balloon akawasha taa kama ishara ya kumwashiria mlinzi amfungulie geti. Mzee Generator akasema kama itakuwa sio kodi wanayotumia itabidi mlinzi tumshughulikie. Sote tukawa tupo tayari kwa chochote kitakachotokea. Kwa bahati nzuri geti likafunguliwa. Geti lilipofunguliwa tukatoka. Tulipotoka tu nje ya lile geti, Balloon akauliza tunakwenda wapi? Mzee Generator akamwambia twende kwenye hoteli yoyote ya nyota 5 iliyo karibu na eneo hili tulipo. Basi Balloon akaendesha gari mpaka kwenye hoteli ya nyota 5 iliyokuwa karibu na pale tulipokuwa. Alipofika mzee Generator akamwambia twende ukatuache kwenye mlango wa kuingilia ndani ya hoteli, halafu wewe uende ukapaki gari kule parking, katushushe kama wanavyoshushwa wageni. Balloon akasema sawa. Akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator. Mimi, Tamchungu na mzee Generator tukashuka kwenye gari, tukaingia kwenye mlango wa kuingia reception. Tulipoingia, mzee Generator akatuashiria twende tukakae kwenye makochi yaliyokuwa upande wa kushoto pale reception. Kisha yeye akapiga hatua na kwenda kwenye meza ya maulizo pale reception. Alipofika akazungumza kwa dakika kadhaa, kisha tukamuona akipiga hatua kutufuata huku tulipokaa. Akapiga hatua mpaka akatufikia pale tulipokaa, na yeye akakaa, kisha akatuambia subirini. Basi sote tukawa tupo kimya tunasubiri. Tamchungu akaokota gazeti akawa anasoma. Baada ya dakika kadhaa, ghafla Balloon akaingia na kuja moja kwa moja pale tulipokuwa tumekaa. Balloon alipofika na yeye akakaa. Baada ya Balloon kukaa tu, akaja mhudumu wa hoteli akasema, huku naomba mnifuate, huku akituashiria kwa mkono upande tunaoelekea. Basi sote tukainuka tukawa tunapiga hatua kumfuata yule mhudumu wa hoteli. Tukapiga hatua mpaka tukaenda kuingia kwenye lift. Yule mhudumu akabonyeza kitufe cha namba 2 kwenye ile lift kuonyesha kuwa tunaelekea ghorofa ya pili. Lifti ikaanza kuondoka. Iliposimama tukashuka, mhudumu mbele, sisi nyuma. Tukapiga hatua, akaenda kutufungulia mlango uliokuwa umeandikwa conference room number 7. Tukaingia ndani ya kile chumba. Tulipoingia, mhudumu akasema huduma nyingine zote mtakuwa mkihudumiwa kwa kadiri mtakavyohitaji. Mzee Generator akasema asante. Mhudumu akarudishia mlango, akapiga hatua na kuondoka. Mhudumu alipotoka, mzee Generator akasema kaeni. Sote tukakaa kwenye viti. Mzee Generator yeye akabaki amesimama. Akasema hapa ndio itakuwa kambi yetu na mission zote tutafanyia kutokea hapa. Tuna mission 3 ambazo zote zinahitaji kufanyika na kukamilika ndani ya masaa 24 kutoka sasa. Tuna mission ya kuhakikisha usalama wa rais wa taifa letu atakapoingia tu ndani ya nchi hii. Akishaingia atakuwa yupo chini yetu mpaka atakapoondoka. Usalama wake unakuwa ni jukumu letu. Walinzi waliye naye watalinda tu, lakini sisi tuna jukumu la kumhakikishia usalama. Misheni ya pili ni misheni ya kumuua Coca-Cola, misheni ambayo tunatakiwa tupange sisi tunamuulia wapi na tunamuua vipi. Na misheni ya tatu ambayo ndiyo inatakiwa kuwa ya kwanza kwenye utekelezaji ni misheni ya kumteka spika wa bunge wa taifa hili, misheni ambayo inatakiwa kufanyika kabla Mheshimiwa Rais hajaingia ndani ya taifa hili kesho asubuhi. Mzee Generator alipomaliza kuongea maneno yale, akaangalia saa, kisha akasema saa hizi ni saa 1:30 usiku, tunatakiwa kumteka spika wa bunge kabla hapajakucha. Swali, tunamtekaje? Sote tukawa tupo kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha Tamchungu akasema, nani ana access na spika mpaka sasa? Sote tukabaki kimya. Balloon akauliza, unamaanisha access ya nini? Tamchungu akasema access na yeye. Kwa mfano, nani anajua spika alipo saa hizi tunavyozungumza? Sote tukakaa kimya. Mzee Generator akasema hebu subirini. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa simu yake, akabonyeza kitufe kupiga simu, kisha akaweka sikioni. Baada ya muda akasema, nahitaji kumteka spika wa bunge wa taifa hili usiku huu, nataka mpaka pakikucha awe mikononi mwangu. Mzee Generator akakaa kimya kusikiliza. Baada ya kusema maneno yale, akasikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema okay, naomba access yake kwa namna yoyote ile, au ikishindikana nijulishe alipo tu, inatosha. Mzee Generator akakaa kimya tena kwa sekunde kadhaa kusikiliza, halafu akasema okay, sawa, nasubiri kutoka kwako. Kisha akakata simu. Mzee Generator akasema tukipewa access au tukajua tu alipo tunamtekaje? Balloon akasema mnajua mpaka sasa spika tayari anajua kama tumeshajua alitutumia mtu kutuchukua atupeleke walipokusudia kutupeleka ili wakatuue. Kwa hiyo kwa vyovyote huko alipo atakuwa anahangaika na yeye kututafuta. Ghafla simu ya mzee Generator ikaita. Mzee Generator akatoa, akabonyeza kitufe kupokea, kisha akabonyeza kitufe na kuweka loudspeaker. Tukasikia sauti ya kiume ikisema, spika wa bunge tumemtrack kupitia laini yake ya simu, inaonyesha hivi sasa yupo kwenye hoteli ya nyota 5, Sabas Hotel, upande wa parking. Kama utahitaji msaada mwingine wowote utasema. Mzee Generator akasema sawa, kisha akakata simu. Sote tulikuwa tumeshtuka kwa sababu hoteli iliyotajwa ndio ile hoteli ambayo tupo pale. Mzee Generator alipokata simu tu akasema, haya, kama mlivyosikia, spika wa bunge la taifa hili yupo humu ndani ya hii hoteli upande wa parking. Tamchungu akasema hapa hatuna silaha yoyote, lakini hili eneo tulilopo si eneo la kupambana kwa kutumia silaha, tunafanyaje? Mzee Generator akasema hapa kinachohitajika ni kumteka spika wa bunge wa taifa hili. Kwa vyovyote kilichomleta spika hapa ni kutufuata sisi, na amefika hapa sababu ya truck iliyowekwa kwenye gari tulilolitumia kuja nalo hapa. Sasa kwanza inabidi tujue yupo hapa, yupoje, ana watu, na kama anao ni wangapi? Je, wana silaha? Na kama wanazo ni zipi? Tukishayajua haya tutajua ni jinsi gani tutaweza kumteka. Tamchungu akasema acha mimi nitoke niende nikafanye scanning ili nijue wapo wapoje na wamekuja kujaje. Mzee Generator akamwambia Tamchungu, sawa, fanya hivyo, lakini nakuomba ufanye hivyo kwa muda mfupi sana, hatuna muda. Tamchungu akasema sawa. Basi Tamchungu akafungua mlango kutaka kutoka kwenye kile chumba cha mkutano. Kabla hajatoka, mzee Generator akamwambia subiri. Akachukua ile simu yenye laini ya balloon, akabonyeza vitufe kuandika namba, kisha akapiga ile namba aliyoiandika. Baada ya kupiga, simu yake ikaanza kuita. Simu ilipoita, mzee Generator akamwambia Tamchungu, shika hii. Akanyosha mkono kumpa ile simu yenye laini ya balloon.
Kisha akamwambia, hiyo namba niliyopiga ambayo unaiona hapo ndio namba yangu, ndio maana unaona simu yangu inaita. In case utahitaji kutujuza chochote ukiwa huko, nipigie. Tamchungu akajibu sawa. Akapokea ile simu akaweka mfukoni na kuondoka. Mimi, Balloon na mzee Generator tukabaki tumekaa mule ndani ya kile chumba cha mkutano. Mzee Generator akauliza, sasa hivi ni saa ngapi? Mimi na Balloon sote tukainamisha sura kuangalia saa kwenye viganja vyetu vya mikono. Mimi nikamjibu saa 3 kasoro. Mzee Generator akasema kiza kimeshaingia vizuri, tuwe tayari kwa lolote, hata kama yatakuwa ni mapambano. Kwa kiza hiki ni muda mzuri wa kupambana bila kuacha nyayo. Balloon akasema hakuna shida, hicho ndicho tulichojifunza kukifanya na tumeajiriwa ili tukifanye, kwa hiyo tutakifanya. Balloon alipomaliza tu kusema vile, mlango wa kile chumba ukafunguliwa, wakaingia watu wanne wakiwa wamevaa suti nyeusi, mkononi wana bastola ambazo walikuwa wametunyooshea. Walipoingia tu wakasema, tulia, tulia kama ulivyo, mikono juu, inua mikono juu. Sote tukafanya kama tulivyoelekezwa. Wakati mzee Generator anainua mikono juu, akaangusha kile kisimu chake chini, kisha akakisogeza kwa mguu kukiingiza chini ya meza. Mmoja kati ya wale watu akapiga hatua, akatusogelea na kuanza kutusachi. Akatusachi kila sehemu. Sote hatukuwa na chochote, tulikuwa na nguo tu. Alipomaliza kutusachi, akachukua silaha yake, akainua bastola yake kutunyooshea. Kisha mwenzie mmoja akatoa simu mfukoni, akabonyeza vitufe kadhaa, akaweka simu sikioni. Alipoweka simu sikioni akakaa kimya, akasikiliza kwa muda kidogo bila kuongea chochote. Kisha akashusha simu kutoka sikioni. Aliposhusha akabonyeza vitufe kadhaa na kuweka sikioni kwa mara nyingine tena. Akasikiliza kwa muda mrefu kidogo mpaka akashusha tena. Aliposhusha akabonyeza kitufe, akaweka simu mfukoni. Kisha akamwambia mwenzie, mkuu hapokei simu. Baada ya kusema vile, akainua mkono kiunoni, akachomoa radio call, akainua akaisogeza mdomoni, akasema sokota, sokota. Kimya, hakuna chochote kilichojibiwa kutoka kwenye ile radio call. Akaita kwa mara nyingine, sokota, sokota, lakini hali ikawa ni ile ile, kimya, hakuna chochote kilichojibiwa. Akashusha radio call na kuirudisha kiunoni. Akawageukia wenzie, akasema siwapati kabisa, tunafanyaje sasa? Mmoja kati ya wale jamaa akasema agizo ni kuwatafuta na kuwamaliza, tumeshawapata, tuwamalize. Baada ya yule jamaa kusema vile tu, wale jamaa watatu, ukimtoa yule aliyekuwa akizungumza na simu, wote kila mmoja akamnyooshea mmoja wetu bastola. Nikajiambia tumekwisha. Mzee Generator akasema, mnajua hii ni aina gani ya hotel? Mmoja kati ya wale watu akasema, kaa kimya, usitupotezee muda, fanya sala yako ya mwisho. Ghafla simu ya yule jamaa aliyekuwa anapiga simu ikaita. Akatoa mfukoni, akaiangalia, kisha akasema mkuu anapiga. Akapokea ile simu na kuweka sikioni, akasikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha kinyonge akashusha ile simu kutoka sikioni, akabonyeza kitufe na kuweka loudspeaker. Alipoweka loudspeaker, tukasikia sauti ya Tamchungu akisema, spika wa bunge ni naye na yupo chini ya ulinzi, naomba mfanye nitakachowaeleza. Nikapata nguvu baada ya kusikia yale maneno ya Tamchungu kupitia ile simu ya yule mtu. Mzee Generator akasema kumuuliza Tamchungu X-cross au Tamchungu akajibu ndio, uwanja ni wenu, nitawajulisha nini mfanye. Mzee Generator akasema sawa. Kisha akainuka akanyoosha mikono na kuanza kuchukua bastola zilizokuwa mikononi mwa wale watu. Akawaambia, mnatakiwa msikilize nitakachowaeleza na mtekeleze. Kwanza nyinyi mnatoka division gani? Wale watu wote wakakaa kimya, huku wanamuangalia mzee Generator bila kumjibu chochote.
Mzee Generator akasema, kwa bahati mbaya mimi huwa sipendi dharau. Nitauliza swali hili kwa mara ya mwisho, msipojibu mtajua kwa nini sipendi dharau. Kabla mzee Generator hajauliza, Balloon akasema hawawezi wakasema, kwa kuwa hawa ni maafisa vivuli wa usalama wa taifa wa nchi hii. Ni maafisa vivuli ambao wapo chini ya ofisi ya spika wa bunge na wanatambulika kama madereva. Leo naona wamepewa jukumu la kufanya wanacholipiwa mshahara. Mzee Generator akasema, maskini, siku mbaya kazini. Sasa nisikilizeni, kaeni mtulie mpaka hapo hatima yenu itakapofika. Mzee Generator alipomaliza tu kusema vile, simu yake iliyokuwa ipo chini ya meza ikasikika ikiita. Mzee Generator akaniambia mimi, okota hiyo simu unipe. Nikainama nikaokota ile simu nikampa. Akaiangalia ile simu kisha akabonyeza kitufe kupokea na kuweka sikioni. Akasema ndiyo mkuu, kisha akasikiliza kwa sekunde kadhaa, halafu akasema ndiyo, kisha akaendelea kusikiliza, halafu akasema sawa, kila kitu kitakwenda sawa, lakini utakapofika tu tafadhali tujulishe ili tuanze kazi rasmi. Akakaa kimya kwa mara nyingine, halafu akasema sawa, kisha akakata simu. Alipokata tu simu, akabonyeza vitufe kadhaa na kuweka tena simu sikioni. Akasikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema upo wapi? Akakaa kimya kusikiliza, halafu akasema kwa mshangao, unakuja huku, una uhakika hutoacha nyayo? Mzee Generator akakaa kimya kusikiliza, kisha akasema sawa, akakata simu. Alipokata simu akaiweka mfukoni, halafu akatupa bastola mimi na Balloon. Akatuambia yoyote kati ya hizi punda hapa ikijaribu kuleta shida tu, pasua kichwa. Aliyowatuma ataletwa hapa kujumuika nao muda sio mrefu. Basi mimi, Balloon na mzee Generator wote tukawa na bastola mikononi mwetu ambazo tulikuwa tumewanyooshea wale watu wanne kuwaweka chini ya ulinzi. Baada ya dakika kadhaa mlango ukagongwa. Mzee Generator akapiga hatua na kuufungua mlango. Alipoufungua mlango akaingia Tamchungu akiwa na spika wa bunge wa taifa lile na mtu mwingine mmoja. Spika wa bunge na yule mtu walikuwa wametangulia mbele, Tamchungu akiwafuata nyuma yao. Yule mtu alikuwa ni mwanaume. Walipoingia tu, Tamchungu akasema, kazi yangu nimeikamilisha, sasa nakusikiliza, nipe maelekezo, nachukua maelekezo kutoka kwako, nini kinafuata? Mzee Generator akasema kumwambia Tamchungu, maelekezo ninayo, tutaianza kazi rasmi baada ya mkuu kuwasili. Nimezungumza naye, tumekubaliana atakapowasili tu atujuze ili tuweze kuianza kazi rasmi. Tamchungu akasema sawa. Ghafla simu ya spika wa bunge wa taifa lile ikaita. Tamchungu akaitoa kutoka kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa, akaiangalia, halafu akamsogezea simu spika wa bunge wa taifa lile, akamuuliza ni nani huyu, umemsave 007? Spika wa bunge akakaa kimya huku anamtazama Tamchungu. Tamchungu akamwambia, nimesha kuambia wewe ni kiongozi mkubwa sana wa taifa hili, sitaki kukuachia kovu lolote usoni mwako, sababu nikifanya hivyo, kama utatakiwa kutoka mikononi mwetu ukiwa hai, wananchi wa taifa hili watataka kujua ulifanya nini mpaka ukapata majeraha au makovu usoni mwako. Nimekuuliza huyu ni nani? Spika wa bunge akasema, mke wa rais wa taifa lenu. Tamchungu akabonyeza kitufe cha kupokea simu, kisha akaweka loudspeaker, akamsogezea simu spika wa bunge karibu na mdomo wake. Ikasikika sauti ikisema, mazingira yamekaaje huko? Tunatarajia kuanza safari alfajiri, asubuhi na mapema sana, tunatarajia kuwa hapo. Spika wa bunge akawa yupo kimya, anamwangalia Tamchungu. Tamchungu akawa anamwangalia huku anang'ata meno kwa hasira. Akainua bastola na kumwekea kichwani spika wa bunge. Spika wa bunge akasema kumjibu Coca-Cola, kila kitu kinakwenda sawa, kuwa na amani. Inatakiwa tuwaue wote waliotekeleza mauaji ya rais wa taifa lenu. Tukiwamaliza ndiyo itakuwa rahisi kumalizana na mume wangu. Spika wa bunge akasema haina shida, utakapofika maelekezo yote utayapata. Coca-Cola akasema sawa na kutegemea. Spika wa bunge akasema sawa. Coca-Cola akakata simu.
Mzee Generator akacheka, kisha akasema, kwa uzoefu wako wa kidiplomasia na siasa, unaamini unaweza kutekeleza mauaji ya rais wa taifa lingine nchini kwako? Unategemea nini? Mission za namna hiyo hata katika historia sidhani kama zinazidi tatu. Hizo ni mission impossible, na ndio maana kabla hata mission haijaanza imesha feli. Ghafla simu ya Balloon ambayo ilikuwa kwenye mfuko wa suruali ya Tamchungu ikaita. Tamchungu akaitoa na kuangalia. Wakati anaiangalia, mzee Generator akauliza kumuuliza Tamchungu, ni nani huyo? Tamchungu akasema Coca-Cola. Balloon akasema ilete simu nizungumze naye. Tamchungu akampa simu Balloon. Mzee Generator akamwambia Balloon, weka loudspeaker. Balloon akapokea ile simu akafanya kama alivyoelekezwa na mzee Generator, akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya Coca-Cola akisema, asubuhi sana nitaingia huko, mimi nitakuwa busy sana, natakiwa kuhakikisha wale maafisa waliomuua rais wa taifa lenu wote wanakufa. Halafu kuna mission ngumu zaidi inabidi itekelezwe kesho hiyo hiyo baada tu ya kuingia nchini kwenu. Nimekupigia, nahitaji msaada wako. Balloon akauliza msaada gani? Coca-Cola akamwambia, naomba nikupe mission ya kuifanya. Kwenye mission hii nitakulipa malipo ya aina mbili. Kwanza nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho naamini hujawahi kukishika tangu uzaliwe, lakini nitakulipa penzi zito sana ambalo hujawahi kulipata kutoka kwangu tangu unijue. Sababu ukifanikiwa kukamilisha mission hiyo, tutakuwa huru mimi na wewe kujiachia tunavyotaka. Balloon akamuuliza mission gani? Coca-Cola akamwambia, tutakapoingia kesho asubuhi, wale watu waliomuua rais wa taifa lenu watauliwa. Lakini nilikuambia kuna mission ngumu sana itafanyika kesho hiyo hiyo. Ni mission ya kumuua mume wangu, ambazo mission zote hizi nashirikiana na spika wa bunge wa taifa lenu. Yeye ndiyo ameorganize timu nzima ya kutekeleza hizi mission mbili. Sasa ili mimi niwe salama na nisafishike kabisa kutoka kwenye kushukiwa kuwa ninahusika na hizi mission mbili, inabidi spika wa bunge wa taifa lenu auliwe baada tu ya hizi mission kukamilika. Inabidi spika wa bunge wa taifa letu, inabidi spika wa bunge wa taifa lenu auliwe baada tu ya hizi mission mbili kukamilika. Na mtu pekee ninayemwamini huko nchini kwenu ni wewe, hakuna mtu mwingine. Spika wa bunge akashtuka sana kusikia vile. Balloon akamuuliza Coca-Cola, unataka nimuue spika wa bunge? Coca-Cola akasema ndiyo, najua ni mission ngumu kwako, lakini nisikufiche, hakuna mtu anayeweza kunitekelezea hii mission zaidi yako. Hakuna. Naomba nisaidie, nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Please. Nitakuwa katika wakati mgumu sana kama mume wangu atauliwa na wale maafisa wa usalama wa taifa wa nchi yetu watauliwa, halafu spika wa bunge wa taifa lenu akabaki hai. Sitokuwa salama, lazima na yeye afe. Kumbuka, rais wa nchi kufa, tena kufia kwenye nchi jirani sio jambo dogo. Nahitaji kujitoa kabisa katika hili. Balloon akawa yupo kimya, anamwangalia mzee Generator. Mzee Generator akamwashiria Balloon kumwambia akubali. Balloon akasema kumwambia Coca-Cola, sawa, haina shida, nitatekeleza hiyo mission, lakini nitakuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, naomba iwe siri yako, asijue mtu mwingine yoyote yule. Coca-Cola akasema kuhusu hilo usijali, najua unyeti wa hii mission, usiwe na hofu. Balloon akamwambia jambo la pili, itabidi kila kinachoendelea kwenye mission zenu nikijue ili nirahisishie kutekeleza hii mission. Coca-Cola akasema sawa. Balloon akamwambia sawa, kisha akakata simu. Mzee Generator akacheka sana, kisha akamsogelea spika wa bunge karibu, akamwambia umesikia kilichokuwa kinazungumzwa? Hii ndiyo dunia ya tamaa. Ulitegemea kama mshirika wako atataka kukuua baada ya kukamilisha mission zenu? Mzee Generator akacheka tena, kisha akamwambia wewe unataka kumuua rais wa taifa letu ili ujihakikishie uhuru wa kutawala taifa hili.
Rais ambaye alijitolea kukusaidia kuhakikisha unalitawala taifa hili. Mzee Jenereta akatikisa kichwa kusikitika, kisha akasema, tamaa, tamaa, tamaa mbaya sana. Sasa yote mliyoyapanga ni ndoto tu. Ona, upo mikononi mwetu. Hapa tunasubiri maagizo tu kutoka kwa rais wa taifa letu. Atakachotuagiza tukufanye ndicho tutakachokufanya. Mzee Jenereta akapiga hatua na kwenda kusimama kwenye pembe ya kile chumba cha mikutano. Watu wote mule ndani ya kile chumba tukawa kimya. Mimi, Tamchungu na Balloon tukawa tumeshika bastola, tumewaelekezea wale jamaa pamoja na spika wa bunge. Basi muda ukakimbia, usiku ukawa mkubwa mpaka pakakucha. Palivyokucha, mzee Jenereta akatuambia jua limeshatoka. Tulikuwa na mission tatu, moja tumeshaikamilisha, zimebaki mission mbili, kuhakikisha usalama wa rais wa taifa letu baada tu ya kuingia ndani ya nchi hii, na mission ya kumuua Coca-Cola. Kwa sasa tutasubiri taarifa ya kuwasili kwa mheshimiwa rais asubuhi hii. Wakisha tujulisha tu, tutaanza utekelezaji wa mission ya ulinzi wa mheshimiwa rais. Mmoja wetu atalazimika kwenda kujiunga na msafara wa rais ili kuhakikisha ulinzi. Sisi wengine tutaendelea na majukumu yetu tukiwa humu humu ndani ya hiki chumba. Mission ya kumuua Coca-Cola tutaitekeleza kwenye hafla kama tulivyopanga mwanzo. Sawa? Sote tukajibu sawa. Spika wa bunge na watu wake wakawa wamekaa kimya, wanatuangalia tu. Asubuhi ikawa inasogea, muda ukaenda ikafika saa 3. Hapakuwa na taarifa yoyote tuliyoipokea kutoka kwa rais wa taifa letu wala sehemu yoyote ile. Mzee Jenereta akatoa simu yake, akabonyeza vitufe kadhaa, kisha akaweka sikioni, akasikiliza kwa sekunde kadhaa, halafu akasonya, akashusha simu, akabonyeza vitufe kwa mara ya pili, akaweka simu sikioni, akasikiliza tena kwa sekunde kadhaa, kisha akaishusha simu, akasema, mbona hakuna taarifa mpaka sasa na mheshimiwa simpati? Ghafla simu ya Balloon ikaita. Mzee Jenereta akamuuliza Balloon, nani huyo anakupigia? Balloon akasema Coca-Cola, ngoja tumsikilize. Akabonyeza kitufe cha kupokea, akaweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya Coca-Cola ikisema na kujulisha kuwa tumeshafika na msafara wetu wote umetekwa. Kwa hiyo muda wowote kutoka sasa mume wangu atauliwa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.